Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa utabiri mbalimbali na elimu za namba na kutafsiri ndoto zetu za kila siku. Nikiwa nimepokea maombi mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu wakiwa wamependelea tuelezee maana za majina na wakapendekeza nianze na jina la Alex, na nikawa nimewakubalia na ninaendelea kufafanua. Alex ni kifupisho cha jina la Alexandra au Alexandra au Sandra. Ni majina yanatumika kwa jinsia zote mbili. Alexandre ni mwanamume au Alexandra au Sandra ni mwanamke, na ni majina ya Kigiriki yenye maana ya kulinda. Kwa hiyo nikapendelea nilifafanue jina hilo kama ifuatavyo. Alex ni jina lenye herufi nne, A, L, E na X. Na kawaida katika mifumo yetu ya namba pamekuwa pana zile alama. A imekuwa ina alama ambayo ni 7/7 na iko katika tabia ya moto katika zile tabia zetu nne, na L ipo katika tabia ya ambayo ni 5/7 lakini iko katika tabia ya maji. Alafu na E ipo katika tabia ya moto ambayo inakuwa ni 6/7, alafu na X ambayo itakuwa ni 2, ni 4, ni 2/7. Na ukiangalia katika utaratibu wa jina hili kuna herufi nne, kwa unapata A namba 1 na L itakuwa ni sehemu ya pili, na E itakuwa sehemu ya tatu, na X itakuwa ni sehemu ya nne. Kwa hiyo tutachukua zile herufi tulizozipa thamani ambayo ni 7. Utafanya 7 mara moja itakuwa 7, alafu utakuja ufanye 5 mara 2 itakuwa 10, alafu utakuja ufanye 6 mara 3 itakuwa 18, na kisha utamalizia ambayo ni itakuwa ni 4, itakuwa ni 2 mara na X itakuwa ni sehemu ya 4. Kwa hiyo tutachukua zile herufi tulizozipa thamani ambayo ni 7. Utafanya 7 mara moja itakuwa 7, alafu utakuja ufanye 5 mara 2 itakuwa 10, alafu utakuja ufanye 6 mara 3 itakuwa 18, na kisha utamalizia ambayo ni itakuwa ni 4, itakuwa ni 2 mara 4 ambayo itakuwa ni 8. Kwa hiyo thamani ya kumchunguza mtu kutokamana na sauti, utaona hapa pamekuwa herufi nne lakini zina makundi mawili, yani tabia ya moto na tabia ya maji. Kwa hiyo tabia ya moto ni ile ya 7, alafu na ya pili itakuwa ni 18 ambayo tulisema ni 6 katika kundi, katika herufi ile ya tatu ambayo ni E, itakuwa ni 6 mara 3 ni 18. Kwa hiyo utaona 18 ukajumlisha 7 itakuwa 25. Na kisha katika zile tabia za maji utakuwa umepata ni 10 ambayo ni 5 times 2 ni 10, na hii ya mwisho itakuwa ni 8, itakuwa 18. Kwa hiyo utaona imezidiwa. Kwa hiyo yoyote atakayeitwa jina hili atakuwa ni mkorofi by nature, atakuwa na hasira, tamaa nyingi na mambo kama hayo, na utulivu utakuwa ni kidogo, kwa sababu ile nguvu ya zile namba za utulivu imekuwa ziko chini. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, tunakuwa tunaangalia personality, yani hisia za mtu na tabia zake. Atakayeitwa jina hili atakuwa ni mtu ambaye ni mcheshi, atakuwa anapendelea zaidi kuchangamka, atakuwa ni mchangamfu zaidi, atakuwa ni mwepesi zaidi Patanisha au kubadilika, ima kwa ahadi, anaweza akakwambia nitafanya kitu fulani na asifanye, nitakupa kitu fulani na asikupe pia. Kwa hiyo ni katika tabia zake, lakini ni watu wenye akili nzuri, wana power kubwa katika akili, wanajiamini sana, hata kama vitu ambavyo havina ukweli, lakini atajiamini sana. Na pia vile vile ni watu wasiotulia, yani restless. Kwa hiyo katika tabia ziko tabia aina mbili, ya tunasema positive aspect na negative aspect, au na pia vile vile ni watu wasiotulia, yani restless. Kwa hiyo katika tabia ziko tabia aina mbili, ya tunasema positive aspect na negative aspect, au wengine wakasema positive qualities au negative qualities. Yaani mtu ana tabia nzuri zinazopendeza zaidi na ana tabia zile ambazo hazipendezi. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye tabia zinazopendeza moja kwa moja. Kwa hiyo Alex katika tabia zilizokuwa nzuri ni mtu ambaye ana mazuri mengi, anavutia, unaweza ukasema kama ni mchawi fulani, kwa sababu ana uwezo wa kumzoea mtu kwa muda mchache. Na pia vile vile ni watu wanaotumia sana diplomacy, kupatanisha, kuendea mambo, kuyaweka mambo yawe sawa sawa. Na pia vile vile wana ujasiri kweli kweli, kama nilivyoelezea katika ile personalities zao, wanaweza wakajiamini hata jambo ambalo halina uhakika au halina ukweli, lakini kajiamini tu, ndio ujasiri wake uko hivi, na ni wachangamfu. Na upande wa negative qualities, yani upande wa zile tabia ambazo si nzuri, ni watu ambao wanaokuwa na hasira au ukatili, na ni watu wanakuwa ni wachafu kitabia, kwa mambo fulani fulani yanakuwa sio mambo mazuri, na pia wana ile hali ya kuwa careless, kutojali. Kwa hiyo hizi ndio hali. Na inawezekana wameniuliza maswali haya wakitaka kulinganisha na matukio yaliyojitokeza ni kutokamana na hali fulani, lakini tunasema kwa atakayeitwa jina hili na likawa linaitwa jina hili, tabia zake zitakuwa ni hizo. Ikitokea kaitwa jina jingine, sasa hayo ni maangalizi mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia hizi ni nzuri au zimevutia, zimeendana au hazikuendana na tukio fulani lililotokea kwenye dunia au kwenye jambo fulani au katika sehemu fulani. Kwa hiyo tunashauriwa zaidi tuwe tunajua majina yetu na tuwe tunayafuatilia majina yetu ili tuweze kujua tunawaita watoto zetu wana tabia gani, na hata wale waliokuwepo na wale wanaotaka kuitwa majina pia, wewe wanachunguza majina wanaoitwa, sio kuitwa itwa tu majina wakati hujui yana athari gani kwako, yanakusaidia nini. Kwa hiyo itakuwa ni makosa. Nashukuru sana na natumai wote waliouliza maswali yao nimeyajibu, na tutaendelea kufafanua baadhi ya majina mbalimbali ili watu waweze kujua. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali.